Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wana Bible Study, basi niwakaribishe tena jioni ya leo tunapoendelea na Bible Study yetu. Mtakumbuka kwamba tupo kwenye kile kitabu cha Nehemia sura ile ya 3, na tulikuwa tumeanza kuyachambua malango 12 ya mji wa Yerusalemu, malango ambayo yalikuwa yameharibiwa vibaya, na tukasema ya kwamba kwenye kila lango kuna maana ya kiroho kwetu sisi. Kwa hiyo kuna mambo ya kujifunza. Kwa faida tu ya wale ambao hawakuwa na sisi wiki iliyopita, tuliangalia lango la kwanza ambalo linaitwa lango la kondoo, sheep gate, na tukasema kwamba hilo ndio lango ambalo lilikuwa linapitisha kondoo. Wakiingia pale ndani wanawekwa pembeni tayari kwa kutolewa dhabihu au sadaka kwa Bwana. Sasa lango lile lilipokuwa limeharibiwa, maana yake kondoo walikuwa hawapiti kuingia ndani, na kwa sababu hiyo dhabihu zilikuwa hazitolewi, na kwa sababu hiyo mfumo wa ibada ulikuwa umeharibika. Kwa sababu hiyo hakukuwa na mawasiliano tena na Mungu. Sasa Nehemia anakuja, anajenga ukuta pamoja na hilo lango, anajenga hilo lango ili kurudisha system of worship. System of worship. Kondoo wasingeweza kutolewa sadaka nje ya mji, ilikuwa lazima waingie ndani. Ndio maana sisi ibada yetu kamili ambayo Mungu ataipokea lazima ifanyike ukiwa uko ndani ya Yesu, kwa sababu Yesu anasema mimi ndiyo mlango wa kondoo. Lazima uingie ndani ya Yesu Kristo ili kuimarisha system of worship. Unapoingia ndani ya Yesu, maana yake umekubali sasa kujitoa dhabihu. Umeona, umekubali kujitoa dhabihu. Kwa hiyo unapojitoa dhabihu ndani ya Yesu Kristo, pale ndipo ibada yako inakuwa yenye maana. Ibada yako ndiyo inapokelewa na Mungu. Mfumo wako wa ibada, mfumo wako wa kumwabudu Mungu unakuwa uko hai. Pale umejitoa nafsi yako na huwezi kuona ugumu kutoa vitu vyako. Kuna mahali kwenye Wakorinto Biblia inasema wale wa Kristo wa Tesalonike, I think, walijitoa nafsi zao kwanza kwa Bwana, alafu wakatoa vitu vyao. Umeona? Yaani ni ngumu sana kutoa vitu vyako au mali zako kwa Bwana kama hujatoa nafsi yako. Kwa hiyo unapoingia kwenye lango la kondoo, maanake umeingia ndani ya Yesu, umetoa nafsi yako kwenye kuwa dhabihu. Yaani pale sasa ni rahisi sana kutoa vitu vyako na mali yako ili vimtumikie Mungu. Kwa sababu kumbuka, Mungu amewekeza kwako, ili vile alivyowekeza kwako, iwe ni fedha, iwe ni talanta yoyote, ni kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya utumishi wake. Sasa kama lango la kondoo limeharibiwa kwenye maisha yako, ujue system yako ya worship kwa Mungu ni fake. Ni fake. Lazima utafute namna ya kurekebisha hilo lango. Uingie kwenye mlango wa kondoo, utolewe sadaka kule ndani ya Yesu Kristo, alafu mfumo wako wa kimahusiano kwa habari ya ibada wewe na Mwenyezi Mungu uwe hai. Ndio maana Yesu akasema saa inakuja nayo ipo, kwamba wamwabuduo Mungu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Kwa sababu unapoingia kwenye lango la kondoo ambalo ndio Yesu Kristo, Yesu anaachilia Roho wake Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anaoimarisha system of worship kati yako wewe na Mungu. Ukamwabudu Mungu kwa kweli. Nje ya hapo utamwabudu Mungu kwa mdomo, inakuwa lip service wanaita. Kwa mdomo tu, lakini ndani hamna kitu. Bwana asifiwe sana. Sasa siwezi kueleza yote hapo, nakupa tu vionjo. Lango lile la pili tulisema lilikuwa lango la samaki au fish gate.
Kwa maana ya kwamba walikuwa wana yani hili lango linaonyesha uhitaji wa kulijua neno la Mungu, watu wanavyohitaji kulijua neno la Mungu. Ndio maana Yesu akawaambia wale wanafunzi wake, nifuateni nami nitawafanya ninyi kuwa wavuvi wa watu. Lango hili kama limeharibika maishani mwako, maana yake hutaona haja ya kushuhudia wengine neno la Mungu. Hutaona haja ya kuwaambia wengine wamjie Kristo. Ujue hilo lango limebomolewa. Limebomolewa. Linatakiwa lijengwe ili ndani yako uone kabisa kwamba Yesu amekuita na amekufanya wewe kuwa mvuvi wa watu. Watu wanakufa dhambini. Watu wanakufa kwenye mambo ya ajabu ajabu huko, hawamjui Mungu. Sisi tumekaa hatuna deni. Paulo anasema ninawiwa kwa Wayunani na Wayahudi, kwa waliosoma na wasiosoma, kwa matajiri na maskini. Ninawiwa, anasema ole wangu nisipoihubiri Injili. Ole wangu. It is a mandate from Jesus Christ kwamba twende tukawahubirie watu. Ndugu zangu, siku zimekwisha. Ndio maana anasema hili ni lango la samaki. Bwana asifiwe sana. Alafu anasema tulikuwa lile lango la kale, lakini tukaenda lango la nne, lango la bondeni au lango la bondeni tunasema Valley Gate. Tulisema pale kwenye Valley Gate ni mahali ambapo mtu anafinyangwa. Mungu anatafuta unyenyekevu wako. Mungu anatafuta kukuibulia yale yaliyomo ndani yako. Unajua hivi tukiangaliana hivi huwezi kuyajua yaliyomo ndani yako, utajiona mzuri, lakini unapopita kwenye changamoto yanaibuka yaliyo ndani yako, kama ni hasira, kama ni kumwacha Mungu, kama ni kumtukana Mungu, kama ni kukosa uvumilivu, yanaibuka. Kwa hiyo kwenye bonde la uvuli wa mauti, kwenye valley, Mungu ndipo anapotengeneza watu. Anataka wewe uwe mwenye moyo uliopondeka. Mwenye moyo uliopondeka. Mungu ndo anataka hiyo. Hataki kuona kiburi, hataki kuona majivuno. Hata ndio maana wakati mwingine anatupitisha kwenye valley gate. Ndio maana nikasema Mungu sio Mungu wa milima tu, ni Mungu wa mabonde pia, kwa sababu kwenye mabonde ndiko anakotutengeneza. Unaweza ukajiangalia hapa wewe ukajiona wewe ni mnyenyekevu sana, lakini ngoja mtu akukosee, watu wakakwambia Bwana msamee, sema hakuna, amezidi sana, amezidi sana. Yaani unyenyekevu wote haupo, haupo. Lakini mtu anayepita kwenye lango hili amefinyangwa, amesagwa. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, mimi sitaogopa mabaya, kwa sababu kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti yeye yuko pamoja na mimi akinitengeneza. Akinitengeneza. Ukijiona una kiburi, ukijiona huwezi kusamehe, ukijiona wewe unalipiza kisasi, ukijiona ni mtu tu, yani hujapita hapa bado. Ili lango halifanyi kazi kwako. Lakini utalia ukiwa kwenye hili bonde, utalia na kumwambia Mungu, vunja kiburi changu Mungu, nashindwa kuwasamehe wengine, utafikiri mimi ndio mtakatifu wa kupitiliza, lakini Mungu vunja kiburi changu, Mungu vunja hali yangu ya ujuaji, Mungu vunja, yani unamtaka Mungu akuvunje, uwe na moyo uliovunjika, moyo uliopondeka, moyo usiojiona, moyo usiojikuza, moyo usiokuwa na yani ujione kwamba wewe si kitu mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hakuna mahali pengine pa kujifunza zaidi ya hapa. Ndio maana Paulo anasema niliwekewa mwiba mimi, nikamsihi Bwana mara tatu ule mwiba unitoke, akaniambia hapana, neema yangu ya kutosha. Neema yangu ya kutosha. Na Paulo anasema Mungu alimwekea ule mwiba umtese, mjumbe wa shetani amtese ili asijivune. Unaona mambo haya? Ili asijivune, kwa sababu alikuwa ni mhubiri mwenye maarifa, angeweza kuwadharau wengine wote na kujiona. Mungu akamwekea kitu cha kumnyenyekeza. Unaweza ukajiona wewe ndio mwimbaji, Mungu anakuwekea kitu cha kunyenyekeza. Niliongea hapa siku moja, Nikamwambia Mungu hawezi kukupa vyote. Atakupa vyote lakini anakuwekea kama mahali ambako kata kunyenyekeza tu, kata kunyenyekeza tu. Nikatoa mfano, unaweza ukawa kiongozi mzuri na nini na nini, lakini ikija kwenye lugha ya Kiingereza tu presentation hapa zero. Yaani ili tu uwe mnyenyekevu. Uwe mnyenyekevu. Mungu anaweza kukupa vingi tu, lakini akaacha ka loophole kidogo. Watu watasema huyu yuko mzuri hivi, lakini yani ile ni ishara ya kukunyenyekeza kwamba hujakamilika, unamhitaji Mungu akutengeneze zaidi. Bwana asifiwe sana. Lango la tano tukasema ni lango la jaa. Lango hili uchafu wote wa mji wa Yerusalemu ulikuwa unapitia hapa, lango la jaa. Na tukasema kwamba Yesu Kristo ndio amebeba dhambi zetu. Biblia inasema yeye asiyejua dhambi alifanyika kuwa dhambi kwa ajili yetu. Dhambi zako zote mtwishe Yesu Kristo. Kama kuna zawadi unayoweza kumpa Yesu Kristo ni dhambi zako. Lakini kuna watu hawatoi huo uchafu. Wamekaa na majivuno, wamekaa na masengenyo, wamekaa na maroho ya tamaa, maroho ya uzinzi, hawataki kuyatoa kuyapeleka huko kwa Yesu Kristo. Maroho ya uchawi hawataki kuyapeleka huko. Lango la jaa lilikuwa ni lango la kupitisha uchafu. Ndugu zangu, Biblia inasema sisi hatukuitiwa uchafu kwenye Wathesalonike. Hatukuitiwa uchafu bali utakaso. Kwa maana hiyo tuna kila sababu ya kila siku kujikagua na kutoa uchafu na kumpa Yesu Kristo. Nakwambia hilo ndio lango la kupitishia. Ndio tumepewa lango la Mungu, tumepishia. Damu yako inisafishe, iondoe mawazo mabaya na wawazie wenzangu vibaya, na tafsiri mambo vibaya. Ni uchafu, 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 hisia zangu potofu, uchafu, toa. Lango la jaa. Nje ya hapo yatajaa mambo huku, alafu yakiwa yanatoka yanakunajisi. Maana Biblia inasema yamtokayo mtu ndiyo yanayomnajisi, ndiyo yanayomfanya asiwe effective kwa Mungu. Utamtukana mtu matusi ukifikiri unamkomoa yeye, lakini kwa mujibu wa Biblia yale matusi na maneno ya hovyo hayamuumizi yule, yanakunajisi wewe, manake yanakuchafua, yanaharibu mahusiano yako na Mungu wewe, sio yule unayemtukana au unayemwambia maneno ya kashfa. Kwa mujibu wa Biblia, kimtokacho mtu ndicho kinachomnajisi, ndicho kinamuondolea nguvu ya Mungu, ndicho kinamuondolea uweza wa kimungu. Ndio maana nilikuwa nafundisha mahali pengine, nikawaambia wahubiri wenzangu, nikawaambia kama kuna kitu cha kuchunga ni maneno yanayotoka kwenye vinywa vyetu, kwa sababu yale maneno ndiyo yanaondoa mamlaka kwenye vinywa vyetu. Unaweza ukakemea pepo hapa likakuangalia tu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kinywa chako hakuna mamlaka, kwa sababu maneno yanayopita yana najisi, yanaondoa mamlaka kwenye kinywa alichokiweka Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo chunga kinywa chako kinaongea nini, ili kutunza mamlaka ya Mungu, ili ukitamka mashetani na majini yaweze kupanga foleni namna hii. Bwana asifiwe sana. Lakini haiwezekani kinywa kinachosengenya mtu, kinywa kinachotoa sumu, kinachomwaga chuki, kinachomwaga ubaguzi, alafu hicho hicho kije kimwambie shetani toka kwa jina Yesu toka. Nakwambia haiwezekani. Ni sanaa tu. Ni sanaa tu. Lazima tuweke lijamu mahali hapa. Lakini lango la sita tukasema ni lango la chemchem, Fountain Gate. Sasa nilitoa na vifungu, mtawauliza wenzenu, sina muda huo. Le Fountain Gate, lango hili lilikuwa linamwakilisha au linamwakilisha Roho Mtakatifu. Na niliwaambia kwamba katika malango yote hili ndio lango liliharibiwa vibaya sana. Lango la chemchem. Lango hili linamwakilisha Roho Mtakatifu. Na leo hii angalia maisha ya kanisa kwa ujumla na maisha ya Mkristo mmoja mmoja. Wana mahusiano gani na Roho Mtakatifu? Mhubiri alihubiri Jumapili aligusia kidogo. Uhusiano wako wewe na Roho Mtakatifu ukoje? Umeharibika? Kama umeharibika, kuna mambo mengi sana utayakosa. Kwa sababu kwenye Wakorinto anasema sisi hatukupewa roho ya dunia, bali tumepewa roho ya Mungu ili tuyajue yale tuliyokirimiwa na Mungu kwenye ndoa zetu, kwenye utumishi wetu, kwenye familia zetu, kwenye taifa letu. Kwa sababu Roho wa Mungu Ndiye anayeyachunguza na kuyajua mafumbo ya Mungu. Wewe na mimi hatuyajui mpaka tumeshirikiana na Roho Mtakatifu. Ndiyo maana yakitokea mambo yanayokuumiza, usipaniki mtu wa Mungu, wala usimpanikie huyo mtu aliyekuumiza. Nenda kwa Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, maumivu haya ni fumbo, kuna nini ndani yake? Nimeumizwa, unataka nijifunze nini? Ninafanyaje? Kwa sababu usiponipa maelekezo, usipoponya moyo wangu, mimi nitakuwa kama mpagani. Ninaweza nikapigana, ninaweza nikatoa matusi, ninaweza nikasema chochote, lakini ili nisifike huko, naomba kwanza uponye nafsi yangu. Naomba kwanza uponye nafsi yangu. Kwa sababu katika kila jambo baya liko zuri ndani yake, ndugu zangu. Shika hiyo. Na katika kila jambo zuri linaweza likawepo jambo baya ndani yake. Hilo fumbo Roho Mtakatifu ndio anaweza kutufumbulia. Unaweza ukatukana matusi ukaona ni mabaya, lakini ndani yake Mungu akatoa kitu chema. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naangalia kwenye kitabu cha Mwanzo. Hii sasa naweza tukazungumza siku nyingine, nikupe tu. Nilikuwa naangalia kitabu, nikawa natafakari sana. Anasema kwenye ile sura ya kwanza, sijui ni mstari wa 3 au wa 2. Anasema kutoka kwenye giza Mungu akatengeneza nuru. Alitengeneza nuru from the darkness. Kibiblia ya Kiingereza anasema hivi, from the darkness akaitoa nuru. Mambo ya ajabu sana. Giza, si mnajua wote giza. Giza maana yake ni ushetani, uharibifu, hivyo ni giza. Yaani alihusiana na Mungu. Lakini anasema out of darkness, from the darkness alitoa nuru. Maana yake kwenye kitu kibaya Mungu anaweza akatoa kitu chema. Ndio maana waliposikia kwamba Yesu amezaliwa kule wapi, sijui na Bethlehem, sijui wakasema, yule mtu akashangaa akasema kwamba kitu Nazareth, akasema kitu chema chaweza kutokea wapi? Nazareth. Chaweza kutokea Nazareth. Hawakuweza kuwa, lakini kwa uweza wa Mungu, mtu huyo unayemuona wewe ni mbaya, Mungu anaweza kutoa mambo mema ndani yake. Paulo alionekana kwamba yeye ni muuaji, Mungu aliweza kutoa mambo mazuri ndani yake. Kwa hiyo ndio maana nasema tushikamane na Roho Mtakatifu. Yeye ndio anaweza kutufunulia mafumbo na kutupa uvumilivu kwamba vumilia, kwa sababu katika haya mabaya kuna jambo zuri ndani yake. Katika huku kudharauliwa kuna jambo zuri ndani yake. Usikurupuke, usipigane, usitukane matusi, mkabidhi Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hata katika maumivu ya msalaba Yesu aliolia sana, watu wakamdhihaki, wakamuona kama ameshindwa. Out of that pain ndio sisi tumepata wokovu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa tukaenda lango la 7, nasema water gate. Hili tulisema lango hili lina lango la maji, linafananishwa na neno la Mungu. Lango hili lilivyoharibiwa, maana yake neno la Mungu lilikuwa halihubiriwi. Sheria ya Bwana ilikuwa watu hawaijui. Ndio maana ukisoma vizuri unamkuta Ezra wakati nakuja kuleta uamsho na kuaddress watu, alikaa kwenye lango hili akaanza kuisema sheria ya Bwana, akaanza kulinena neno la Bwana. Alipolizungumza neno la Bwana, watu fahamu zao zikafunguka, wakaanza kulia machozi, wakaanza kupatwa na hisia kwamba wamemkosea Mungu. Ndugu zangu, lango hili likiharibika, maana yake kwenye maisha yako utaona huna kiu ya neno la Mungu, hutatamani kujifunza neno la Mungu, utaona neno la Mungu ni upuuzi, hutaona kwamba neno la Mungu ni rafiki. Lakini nataka nikwambie hivi, saa unapokosewa, tafuta neno la Mungu linasemaje kwako. Saa unapopita kwenye changamoto, uliza neno la Mungu linasemaje katika mazingira kama hayo. Utashangaa Mungu anavyokupitisha vizuri. Lakini kwa sababu wengi wetu lango hili limeharibika, maana yake hamna mtu ana haja kujisumbua kutafuta neno la Mungu linasema nini kwenye wakati alionao. Uwe ni mgumu, uwe wenye furaha. Kuna mtu mmoja mahali fulani, kuna kisa kilikuwa kimetokea kibaya, akawa ananitaka mimi nitoe tamko, niseme jambo. Nikamwambia ngoja kwanza nimuulize Roho Mtakatifu. Kwake hiyo ilikuwa ni kauli mbaya sana. Nilitukanwa, Nilisemewa maneno yote yale makali kwa sababu pia we mjinga, kitu kinaonekana kabisa, kwa nini usemi? Kwa nini ufanye nini? Nikamwambia sijajifunza hivyo. Nimeambiwa nisitumainie akili zangu. Naweza nikafanya kumbe nikaharibu jambo hata ninaloliona kwamba naloliweza, lakini sijui fumbo lake. Mimi nimejifunza kwanza kwenda magotini na kumwambia Roho Mtakatifu, naomba nipe hekima, nafanya nini, nasema nini, nashauri nini, na ili katika kushauri kwangu nisikukosee, katika kutamka kwangu nisikukosee. Nimejifunza hivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Yaani wakati natukanwa naambiwa yale, Mungu akawa ananipa somo ndani yangu kwa habari ya uvumilivu na subira. Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kama. Swala la uvumilivu na subira imekuwa ni shida kubwa kwenye maisha yetu wa Kristo hivi sasa. Kubwa. Hatutaki kusubiri, hatutaki kungoja, hatutaki kuvumilia, hatuna hiyo kitu. Kila kitu ni haraka haraka. Lakini leo sasa tunakwenda lango la 8. Lango la 8 hili ni lango la farasi. Wanasema horse gate. Horse gate, lango la farasi. Lango hili linamaanisha nidhamu au discipline au vita. Farasi maanisha vita au discipline, au unaweza ukasema nidhamu. Lango hili lilikuwa karibu na palace, karibu na ikulu. Maisha ya Wakristo, ndugu zangu, ni maisha ya vita. Ndiyo maana tunaitwa askari. Biblia inatutaja sisi kama askari. Na kama huna nidhamu katika vita kama askari, utakuwa na hali ngumu sana. Askari yoyote tabia yake ya kwanza ni kuwa na nidhamu. Mambo yametokea, wanahitaji kwenda kupambana, hawezi kukurupuka, hawezi kupanic. Kwanza nidhamu inayompa utulivu. Jiulize wewe kwenye maisha yako, umedhulumiwa, umedharauliwa, umeaibishwa, umetukanwa, umetendewa ndivyo sivyo. Wewe kama askari, kitu cha kwanza unachofanya ni nini? Unaanza kukurupuka tu namna hiyo? Kitu cha kwanza cha askari ni nidhamu inayompa utulivu kwanza. Pamoja na kwamba anaona ndio adui yuko karibu na nini, nidhamu inayompa utulivu. Ile nidhamu inayompa utulivu itamfanya ajipange, ajue anatumia silaha gani, kwa masafa yapi, kwa namna ipi. Lakini sisi Wakristo ambao ni askari wa leo, mambo yanatokea kwenye ndoa, kwenye familia, yanatokea na majirani, tunapambana bila kuwa na nidhamu ya ile uaskari. Kutulia na kujipanga na kujua kwamba hapa nafanya nini kama askari. Itakulazimu wakati mwingine alfajiri na mapema umeamka, inabidi ujifunze mbinu za adui yako, ujue namna ya kumdhibiti. Hiyo inataka nidhamu. Maombi ya alfajiri ni nidhamu kwa askari, kwa sababu ndio unajipanga, unamwambia Bwana, leo sijui shetani amepanga nini, sijui amenitegea kitu gani, lakini ninakuabudu asubuhi ya leo. Ninakuabudu Bwana nikiomba univike silaha kwenye ufahamu wangu, kwenye nafsi yangu, kwenye miguu yangu, univike silaha ili tutembee pamoja. Inahitaji nidhamu. Maombi ya alfajiri yanahitaji nidhamu. Askari ambaye hana nidhamu hawezi kuamka alfajiri. Mke wa Ayubu alikosa nidhamu akiwa vitani. Mapambano kweli kwenye ndoa yake, akakosa nidhamu. Matokeo yake akasema, Mungu, Mungu nini Bwana? Mimi naumia. Kufuru huyo Mungu ukafe tu. Lakini Ayubu alikuwa ni askari mwenye nidhamu vitani. Lakini jambo moja la kujua katika vita vyetu kwamba vita ni vya Bwana wala sio vya kwetu. Kwa hiyo vita yoyote inayokuja kwako, askari mwenye nidhamu anajitengenezea utulivu, na ule utulivu unamuhakikishia kwamba vita sio yako, vita ni ya Bwana. Kwa hiyo huna haja ya kupaniki, Huna haja ya kupigana mwenyewe, wewe jipange na Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Daudi akasema, wewe unanijia kwa mifumo na mikuki na nini, mimi najua vita ni ya Bwana, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Ndugu zangu, unaweza ukaona unapata mashambulizi namna hii physically, lakini Biblia inasema vita vyetu sisi sio juu ya damu na nyama, sio physical battle. Ni juu ya falme, mamlaka, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Askari mwenye nidhamu atakuwa na utulivu na ataingia rohoni. Huko ndiko kwenye battlefield, ndipo kwenye uwanja wa mapambano. Ukipigana ukiwa kwenye physical, uko nje ya battlefield, uko nje ya uwanja wa mapambano. Kwa hiyo unaweza ukapigwa vibaya sana. Usipiganie nje, ingia kwenye uwanja wa mapambano katika ulimwengu wa roho, maana kule ndiko utakuta maroho, manguvu ya giza, mashetani huko, unapambania huko katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Lakini ukikaa katika ulimwengu wa mwili utapigana ngumi, utatukana matusi, ujue kwamba uko nje ya battlefield. Ndio maana ukitaka kujijua kwamba wewe una ukomavu au vipi, sio saa unapita kwenye mazuri, saa pale ambapo watu wanakupiga mishale namna hii, saa ambapo watu wanakupiga mishale, una panic, unalipuka, ujue ni tatizo. Lakini unasikiliza, hasira zinakuja, afu unatulia, unacheka, unamjibu mtu, ujue wewe uko vizuri na Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwenye Mithali 21:31 anasema, farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Unaweza ukapanga silaha zako za kimwili na nini na nini, lakini nataka nikwambie wokovu unaletwa na Bwana. Maneno yako, nguvu zako za kimwili hazitakusaidia. Kwa hiyo ingia rohoni, jipange na Mungu wako. Haleluya. Unaweza ukasoma kwa wakati wako ile Ufunuo 19 19 11 mpaka 14. Sijui nikusomee tu hapo. Ufunuo 19 11 mpaka 14 anasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki auhukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi. Naweza ukaendelea mwenyewe kule, nataka nikuonyeshe tu hapo. Lakini lango la tisa ni lango la mashariki. Lango la mashariki. Hili ni lango ambalo Yesu alipitia alipokuwa akiingia Yerusalemu kutokea mlima wa Mizeituni. Hili lango linatufundisha au linatukumbusha kuwa Yesu atarudi kupitia lango la mashariki. Sasa kuna vifungu mbalimbali, lakini sitaki nikupe vyote, labda nikupe tu Ezekiel 43:1 mpaka 5 na Ezekiel 44 1 mpaka 2, alafu Ezekiel 46 mstari wa 12. Unaweza ukaona sasa hili lango limefungwa, hakuna mtu anayolitumia tena, limefungwa mpaka likimsubiri nani? Yesu Kristo atakaporudi. Lango la mashariki. Bwana asifiwe sana. Lango la 10 ni lango la ukaguzi. Mifkad, lango la ukaguzi kwenye ile sura ya 3 mstari wa 31 kitabu cha Nehemia.
Hapa ni mahali watu walikuwa wanahesabiwa, wanakuwa registered, wanapewa wajibu wa kufanya, wanakaguliwa hapa. Lango hili linawakilisha kanisa. Lango hili linawakilisha kanisa, mahali ambapo kila mtu anapewa kitu cha kufanya. Kwenye kanisa kila mtu anapewa kitu cha kufanya. Hapa walikuwa wanakaguliwa na kupewa wajibu. Kwa hiyo kwenye kanisa kila mtu anao wajibu wa kufanya. Mwingine ataimba, mwingine sijui ataomba, mwingine atafanya nini, mwingine hivyo. Kuna wajibu wa kufanya. Pia tuna wajibu wa kushinda ulimwengu, dunia, shetani na mwili. Hivyo kwenye lango hili ndipo ambapo Daudi alikuwa anakagua majeshi yake. Hapo maisha yetu ndugu zangu yanakaguliwa na Mungu mwenyewe. Kwenye ile Wakorinto wa kwanza 4:4 anasema Mungu ndio anayetuexamine, anayetuchunguza, anayetukagua. Wakorinto wa kwanza 4:4. Lakini anasema sisi sote tutadhihirishwa kwenye kiti cha hukumu cha Mungu. Kwenye ile Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 15 na ile Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 10 anasema kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa kwenye nini? Kwenye kiti cha hukumu cha Mungu. Kwenye kiti cha hukumu cha Mungu. Hiyo ndio tunasema Bema Seat of Christ. Bema Seat of Christ ni seat ambayo watu waliomwamini Kristo ndio watakwenda kuhukumiwa. Alafu kuna White Throne of Judgment, kiti cheupe cha hukumu, hicho ndio kitawahukumu wale ambao hawajafanya nini? Hawajamwamini Kristo. Lakini sisi hukumu yetu ni kwenye Bema Seat, ambapo pale tutakwenda kuhukumiwa kwamba tuliishiishi vipi. Umeona, tulifanyaje kazi ya Mungu? Mungu pale ndo anapima zile nia zetu kwamba tulikuwa tunahubiri kwa sababu ya kuonekana, kwa sababu ya masifa, motive ilikuwa nini? Sasa hivi huwezi kujaji, huwezi kujua. Lakini Mungu ndo anajua motive ya ndani. Kwa nini unatumika? Nini msukumo wa kutumika kwako? Kwa hiyo pale ndio inakutengenezea taji yako. Ndio maana nasema taji za wengine zitang'aa, wengine zitafifia, kwa sababu Mungu anajaji motive ya utumishi wako. Kwa nini ulitoa pesa na sadaka sana? Kwa nini? Ulikuwa una mapenzi ya dhati na Mungu, au ulikuwa unajionyesha, au ulikuwa unataka kununua moyo wa mtu? Nini? Pale ndio tutakwenda kupimwa. Kuna watu wanaomba sana, kuna watu wanafunga sana, kuna watu wanashuhudia sana, kuna watu najua kila mmoja kwa utumishi wake. Ndio maana nasema sisi tumeitwa kwenye kanisa kutumika. Tumekuwa registered, kila mtu ana wajibu wa kufanya. Ndio maana nasema fanya kazi yako kwa uaminifu kama kwa Bwana, kwa sababu tutakwenda kuhukumiwa kwenye Bema Seat of Jesus Christ, akituhukumu kwamba okay, nilikuokoa, nilikupa afya, nilikupa vipawa, ulivitumiaje kuhakikisha kwamba ufalme wangu unaendelea. Niliwahi kuambia hapa siku moja, marehemu Bill Graham, mhubiri mkubwa sana kimataifa, alikuwa kule Marekani. Amemtumikia Mungu kwa miaka mingi sana. Mungu alimpeleka kama kwenye ndoto au maono namna kwamba watu wanaitwa wanavishwa taji. Wakavishwa wengi sana. Wakabakia yeye na bibi kizee mmoja na taji mbili. Moja inang'aa sana, nyingine haing'ai sana. Akajua kwamba ile inayong'aa sana ni ya kwake, kwa sababu amewaleta kwa Yesu mamilioni na mamilioni ya watu duniani, ameponya watu na nini. Akashangaa kwamba ile taji isiyong'aa ndio anapewa yeye, na ile inayong'aa anapewa bibi kizee mmoja. Akamuuliza Mungu, kwa nini? Kwa nini Mungu? Akamwambia, Bill Graham, wakati wewe ulikuwa unasimama kuhubiri, watu wanaponywa, watu wanaokolewa, huyu mama alikuwa hali chakula, anafunga na kuomba. Ndio maana yale yalikuwa yanatokea pale. Kwa hiyo huyu mama amestahili taji hii kuliko wewe. Alikubeba sana wewe. Wewe ulikuwa unaonekana machoni pa watu, lakini huyu mama alikuwa haonekani machoni pa watu. Lakini machoni pangu nilikuwa ninamuona. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo unaweza ukafanya ndani ya kanisa mchungaji asione, Wala asitambue, wala asikushukuru. Nataka nikwambie hivi, usijali, kwa sababu umefanya kwa ajili ya Mungu. Mungu anaona na yapo malipo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana apewe sifa. Yes. Lango la 11 ni lango la Ephraim, Ephraim Gate. Hili ni lango ambalo halionyeshi kwamba lina matengenezo yoyote. Sasa sijui kwamba alikuwa limeharibiwa au vipi, lakini halionyeshi kwamba lina matengenezo yoyote. Lakini maana ya Ephraim, huyu alikuwa mtoto wa Yusufu, maana yake ni doubly fruitful au double portion, au utajiri au wingi, fullness, expression of fullness of full expression of God, udhihirisho wa Mungu ulio mkamilifu, ndiyo nafsi iliyokusudiwa kuwa katika utimilifu wa Mungu, Ephraim. Kwa hiyo tukifanya connection hapa tunaweza tukaona tu kwamba Mungu ameweka ndani ya Yesu Kristo utimilifu wake wote. Biblia inasema utimilifu wote wa Mungu uko ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo lango hili linaweza kuwa lilikuwa linawakilisha utimilifu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Lango la 12 ni lango la gereza. Lango la gereza naipata kwenye Nehemia 12:39. Nehemia sura ya 12 mstari wa 39. Lango la gereza. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 84 mstari ule wa 10, anasema I would rather be the gatekeeper in the house of the Lord. Ni afadhali niwe mlinzi, niwe bawabu, Kiswahili nasema, kwenye nyua za Mungu. Wakati wa karibu na mwisho wa uhai wake, Paulo mtume alijiita yeye kuwa ni mfungwa wa Kristo. Lango la gereza, mfungwa wa Kristo. Maana yake hakuwa na uchaguzi isipokuwa kile kilichoamuliwa na Yesu Kristo. Wewe na mimi tu wafungwa wa Yesu Kristo. Hatuna maamuzi yetu binafsi. Yesu akiwa ametushika vema, tutapita katika lango hili with a broken heart and contrite spirit, moyo uliovunjika na roho iliyopondeka. Mfungwa yoyote hana maamuzi yake, ana moyo uliovunjika na roho iliyopondeka. Unapokuwa mfungwa wa Yesu Kristo, maana yake uko huru mbali na dunia, uko huru mbali na dhambi. Wewe ni mfungwa wa Kristo Yesu. Huna uhuru wa kufanya kitu kingine chochote nje na kile ambacho Kristo anakitaka. Bwana asifiwe sana. Maana yake kuwapenda wengine, kutolipiza kisasi, kuwaonea huruma wengine, kuwahudumia wengine. Hicho ndicho ambacho kinatufanya sisi kuwa wafungwa au watumwa wa Yesu Kristo. Kutoruhusu kinywa chako kiseme mabaya. Kwa sababu gani? Sisi ni wafungwa wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia sura ile ya 3 mstari wa 10, wa 23 na ule wa 30, utaona kwamba watu hawa walianza kujenga kuta za Yerusalemu nje ya nyumba zao. Hawakuanza mahali pengine, walianza karibu na nyumba zao, nje ya nyumba zao ndio walianza kujenga ukuta. Ukisoma hii mistari, mstari wa 10, wa 23, 30, utaona hiyo. Na nini maana yake? Walitambua umuhimu wa kujenga ukuta mzima, lakini walitaka kwanza kuwa na uhakika wa maeneo ya nyumba zao kwanza. Nyumba zao kwanza. Kwa hiyo tunatakiwa kuhakikisha kwamba hali zetu za kiroho ni nzuri kwanza kabla hatujawasaidia wengine. Kama hali zetu za kiroho sio nzuri, definitely hatutaweza kuwasaidia wengine. Kwanza tujiimarishe kiroho, tufinyangwe, tumshibe Mungu ili tuwe na ujasiri na uhalali wa kuwarekebisha na kuwaleta wengine kwa Bwana. Kwa mujibu wa Biblia tunaweza tukachukua yale maandiko yanayosema kwa kujiangalia sisi tunakuwa tunatoa kibanzi kabla ya kuona, tunatoa boriti kabla ya kuona kibanzi kwa mtu mwingine. Tusiwe kanisani wazuri nje. Nje ya kanisa tunavaa sura nyingine. Hapana. Hiyo ni tabia ya Kifarisayo.
Watu wakuone nje mcha Mungu, msafi, vivyo hivyo kama ulivyo ndani. Hawa watu walijitoa, hawakutazamia malipo. Mungu anatambua, kwa sababu ukiangalia hapa majina yao yote yameandikwa, kila mtu jina lake na kila alichofanya, majina yale sio bure. Maana yake ni kwamba Mungu anatambua kazi na jitihada ya kila mmoja, anairekodi, ameweka kumbukumbu kwa jina lako na kile ulichokifanya. Na ndio maana ukisoma kwenye Malaki unapata ushahidi huu. Kwenye Malaki sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 17 anasema wale wanaomcha Bwana walipokuwa wakisemezana na nini, kitabu kile cha kumbukumbu kikafunguliwa na matendo yao na nini yameandikwa mle. Kwa hiyo Mungu ana kitabu cha kurekodi nini umefanya kama mcha Mungu. Matendo yetu na maisha yetu yanarekodiwa kwa ajili ya ujira. Kazi yetu katika Bwana kwa hakika sio bure, hata kama binadamu hawaioni. Bwana asifiwe sana. Mpaka hapo ndugu zangu, nitakuwa nimemaliza malango 12 na yanavyohusiana na maisha yetu ya kiroho. Next week tutaanza ile sura ya 4 kuangalia uadui ambao ulikuwa unaletwa sasa dhidi ya ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu, na utashangaa. Bwana asifiwe sana.